Hey, kwani niko nchi ingine? People are on toes. Is it because of now the economy ama shida ni nini? Mabills ndo zinakimbiza watu ama tuseme ni mambo ya Ruto? People are on toes. People are moving. People are hustling. Nakwambia ati wanasema kitu ya kukaa kwa nyumba ni sufuria. Remember January is coming, the festivities are here. Yani watu wanaanza kutafuta fees as early as in November. Imagine ukienda Kanairo, yani saa 6 ya usiku, saa 7 ya usiku, people are doing kazi. Yani wanasema we are on toes, we are on toes. Wengi wanasema ni mambo ya economy, wengine wanasema oh, ni mambo ya Ruto, but people are really on toes. Money has never been enough. Kumbuka wanasemaga matajiri watazidi kuwa tajiri na maskini atakuwa maskini zaidi. Sasa ni wewe na akili zako. Wanasema peku peku, tuko shamra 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 shamra. Ni mambo ya kutafuta hapa na pale. Unakumbuka wanasema some people are living hand, yani wanasema hand to mouth. Yani leo unapata 200 yote umetumia, kesho hujui itakuwaje. Wanasema ni God siku zote, kila hustle tunaweka kwa Mwenyezi Mungu. People are on toes, people are hustling, people are looking for money. Kwa sababu sasa ukikaa, nani atakulipia bili? President Ruto ambaye ulimchagua hakujui. Kumbuka wanasemaga Game of Thrones, you put him on the throne and you end up suffering. So coming 2027 or 2032 whatever, wamesema wanaenda kuongeza miaka za wabunge na presidency na pia wale wanasema wanasiasa wengine kama governor wanasema wanaenda kuweka term into 7 good years. Remember, ni kuachia Mungu kila kitu, wanasema kila kitu ni kuachia Mungu kwa sababu some things are beyond us. So when you wake up in the morning, thank God the Father, the Son and the Holy Spirit. Make sure una hustle your ass out because now things are becoming difficult. This is Kenya, karibu Kenya, and those who are in the series, we are talking of the promoted Eldoret, Nakuru, sehemu za Mombasa na Nairobi. You can't just stay put in one place because you have to hustle. Wanasema bills zinatukimbiza isibidi. So guys are on toes. Hakuna kukaa kwa nyumba. Things are getting hard. Till I see you again, this is Kifaru TV. Make sure you subscribe, like, share, and don't forget to comment. I'll see you. Bye bye.